بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika darasa iliyopita ya kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية الشيخ أبو عبد الله أحمد ثابت الوصابي وفقه الله، tulisoma أقسام الكلام, vigawanyo vya maneno, na al-Imam Ibn al-Ajurrumi alisema kuwa maneno yanagawanyika katika thalathatu aqsam, katika vigawanyo vikuu vitatu, lakini ikawa hatujasoma taaliqat, yani sharh fupi chini. Aliposema wa aqsamuhu thalathatu, na vigawanyo vyake hayo maneno ni vigawanyo vitatu. Nambari 6 anasema ai, maana yake ajzauhu, vifungu vyake hayo maneno, allati, ambayo yataallafu, maana yake ai hukusanyika, minha, katika hayo maneno, thalathatun, ni vigawanyo vitatu, la rabi'a laha, hakuna kigawanyo cha nne yake, bittifaqin, kwa makubaliano wanachuoni wa nahwu. Manake wanachuoni wale wa nahwu an-nuhat wamekubaliana kuwa vigawanyo vya maneno ni vingapi? Ni vigawanyo vitatu. Kwa hiyo hakuna cha nne, ni vigawanyo vitatu, hakuna cha nne. Ya kwanza akasema ni ismun, ni jina. Nambari 7 anasema huwa, nalo hilo jina kalimatun, ni neno dallatin, lenye kujulisha ala maana fi nafsiha, juu ya maana katika nafsi yake wenyewe lile neno. Eleka ismu, na hii ndio taarifu yake, definition yake. Ismu, jina, ni kalimatun, ni neno dallatin, lenye kujulisha ala maana, juu ya maana, fi nafsiha, katika nafsi yake. Lile jina yenyewe nafsi yake inajulisha maana. Mfano Muhammadun, ushajua kama Muhammad ni alam, ni jina, imeleka kwa na mfano kama hivyo. Walam taqtarin bizamanin, lakini sharti hilo jina liwe halijafungamana. Walam taqtarin, liwe halijafungamana bizamani, na muda, wakati, liwe hilo jina halijafungamana na wakati. Kakaulik, mfano kama kauli yako pale utakaposema Muhammadun, Muhammad, tayari umeshajua kuwa Muhammad ni jina ambalo ni alamu, ni jina la mtu ambalo limefungamana na dhati yake mwenyewe, lajulisha Muhammad. Wa asadun, ushajua asad kuwa ni jina la mnyama ambalo lajulisha mwenyewe katika nafsi yake ni simba. Wa tabibu, tayari umeshamfahamu daktari, yenyewe ukilitaja jua daktari. Wa inabatun, zabibu. Wa qalamun, na kalamu. Wa nahwu dhalik, na mfano kama hayo. Kisha akasema wa fi'lun. Nini fi'l? Nambari 8, huwa kalimatun, nalo ni neno, dallatin, lenye kujulisha, ala maana, juu ya maana, fi nafsiha, katika nafsi yake vile vile kama ismu, lakini inatofautiana jina hapa. Waktaranat, lakini hili limefungamana bi ahdi alazminati thalatha, na moja katika nyakati tatu, limefungamana na moja katika nyakati tatu, allati, ambazo hizo nyakati tatu, hiya almadhi, ya kwanza ni wakati uliopita. Kwa lazima kitendo kifungamane na moja katika nyakati ngapi? Tatu. Haiwezi ikawa ni kitendo kinaitwa kitendo kama hakina mafungamano na wakati. Kwa ni lazima kitendo ili kiitwe kitendo kiwe kimefungamana na wakati.
Kwa ya kwanza ni almadhi, wakati uliopita, walhadir, na wakati uliopo, walmustaqbal, na wakati unaokuja. Maana yake akisema almadhi, maana yake ni fi'lun madhi, kitendo kilichopita. Walhadir, wakati uliopo, maana yake kusudia nini? Fi'lul mudari', kitendo kilichopo. Na akisema walmustaqbal, wakati unaokuja, maana yake anakusudia nini? Fi'lu amrin, kitendo cha kuamrisha, au fi'lul amr, kitendo cha kuamrisha. Kwa hiyo hili kiitwe kwa hichi ni kitendo, la budda, ni lazima, an taqtarin, kifungamane, yani bihadhihi alazmina althalatha, na hivi nyakati tatu ni lazima. Imefahamika? Kwa hivi ndio maana ya ismu, maana ya fi'il. Hizi zinahifadhiwa maana yake. Kwa hiyo lazima kifungamane na hizi nyakati tatu. Akazitaja hizo nyakati tatu, wal af'alu thalathatun, na hivyo vitendo viko aina tatu. Al-awwal, cha kwanza, al-madhi, kitendo kilichopita. Ka qaulik, mfano kauli yako utakaposema qama, amesimama, manake wakati uliopita, past tense. Wataallama, amejifunza au amesoma, wakati uliopita. Wastaghfara, ameomba msamaha, wakati uliopita. Athani, ya pili, almudari', ni kitendo kilichopo. Mfano qaulik, mfano kauli yako pale utakaposema kitendo kilichopo, yaqumu, anasimama, wayataallamu, anasoma, wayastaghfiru, na anaomba msamaha. Athalithu, ya tatu, al-amru, ni kitendo cha kuamrisha. Ka qaulik, mfano kauli yako pale utakaposema qum, simama, wataallam, jifunze, soma, wastaghfir, omba msamaha. Kwa vingapi hivyo? Vitendo vitatu. Kwa watakiwa uelewe kwanza maana yake hiyo vitendo, afa nini maana ya ismun, ujue maana ya fi'l na vigawanyo vyake. Kisha akasema wa harfu, na herufi, jaa limaana, na herufi ambayo imekuja na maana. Nini maana ya maneno haya? Huwa kalimatun, maana yake nambari 9, huwa ni neno, kalimatun ni neno, dallat, lenye kujulisha, ala maana, juu ya maana, fi ghairiha, kwa mwinginewe. Imeleka linajulisha maana kwa mwinginewe. Kwa mwinginewe kama nani akusudia? Fi ismi, litajulisha maana katika jina, maana yake ile herufi itakapoingia katika jina litajulisha maana kupitia lile jina. Imeeleweka? Au harfu, haya ni maelezo ninaelezea tu. Au litajulisha maana katika herufi pengine, kama mfano tutaona ka kauli, mfano kauli yako hal, ona hal, hal peke yake haina maana, wa fi, na fi haina maana, walam, na lam haina maana. Wa maana qawlihim, na maana kauli yake aliposema dallat ala maana fi ghairiha, imejulisha maana kwa mwinginewe katika jambo jingine. Anna alharfa, ni kuwa uhakika ya herufi, la yadhharu maanahu, haidhihiri maana yake herufi. Imeleka illa fi jumlatin, isipokuwa katika sentence. Ikiingia katika sentence ndio itafanya nini? Itadhihiri maana yake. Lakini ikiwa haiko katika sentence haliwezi kuleta maana. Ndio maana ya maneno haya, haidhihiri maana yake illa fi jumlati, isipokuwa katika sentence. Utaelewa, atatoa mfano. Fa idha qulta, pindi utakaposema wewe, hal qama zaidun, je amesimama Zaid, maana ipo au haipo? Maana ipo, tayari umeshauliza. Lakini mwanzo hal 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 haina maana, lakini pale unasema hal qama zaidun, tayari ishaleta maana. Hal Muhammadun musafirun, je Muhammad ni msafiri? Maana yake atasafiri, tayari ishaleta maana. Lakini mwanzo hal hal haina maana. Kana listifham, imekuwa hii herufi ya istifham ambayo ni hal, Alladhi, ambayo dalla alayhi, imejulishwa juu yake na harfu hal, na herufi ya hal. Innama, hakika si vinginevyo, huwa hiyo an qiyami Zaidi, inaulizia kuhusiana kisimamo cha Zaidi. Je, Zaidi amesimama? Pia kadhalika inaulizia wa safari Muhammadin, na safari ya nani? Muhammad, inaulizia hivyo. Kwa kwanza inaulizia an qiyami Zaidi, kisimamo cha Zaidi. Je, Zaidi amesimama? Ina maana ile hali imetujulisha kuwa inaulizia swali la kusimama nani? Zaidi. Kadhalika inaulizia wa safari Muhammadin, na safari ya Muhammad. Je, Muhammad amesafiri? Waqis alayhi ghayrahu, pia waqis alayhi, kisia juu yake, manake kisia juu yake, lete mifano mingine ghairahu, isiyokuwa hiyo juu yake, juu ya herufi. Kwa herufi haiwezi kuwa maana peke yake mpaka ingie katika sentence. Mathalan, Muhammadun fi masjidi, Muhammad katika nini? Ndani ya msikiti. Lakini fi peke yake haileti maana mpaka upotea katika nini? Katika jumla, katika sentence. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko wapi? Yuko juu. Kwa lakini ala peke yake haileti maana mpaka ulipotia katika nini? Sentence. Zaidun yadhhabu ila almadrasati, Zaid anaenda wapi? Madrasa. Umeshajua kwa hii ila inamaanisha kwa anafanya nini? Anaenda madrasa. Umefahamu? Ishtaraitu alhasuba bi 20 riyalan, nimenunua laptop kwa 20 riali. Lakini ile ba peke yake ilikuwa haileti nini? Haileti maana harfu ba, lakini mpaka nilipoiweka pale katika bi 20, na maana yake imeshajulikana kuwa amenunua laptop kwa thamani ya riali 20. Umefahamu? Barakallahu fikum. Kwa peke yake haileti maana mpaka itie katika nini? Katika sentence. Na hapa aliposema wa maana qaulihim, na maana kauli yake aliposema jaa li maana, herufi ambayo imekuja kwa maana, ai maana yake wudia li maana, imewekewa maana hiyo herufi, minal maani, miongoni katika zile maana. Mfano kalistifhami, mfano kama herufi ya kutaka kuuliza, kutaka kujua. Mfano hal, hali peke yake katika ukiweka peke yake bila kuita katika sentence haina maana, lakini ukimuuliza mtu hii hali ina maana gani, inayo maana nyingine. Maana ya nini? Kwa ni hurufi nini? Hurufi listifham, herufi ya kuulizia, maana yake hali. Je, umefahamu? Tofauti na herufi mfano ya peke yake haina maana, uelewa? Kwa sababu ni herufi alhijaiya, ni herufi alhijaiya, kwa haina maana. Lakini hal ina maana. Maana yake nini? Maana yake ni kuwa ni kuulizia, je, kuna hali gani? Mfano nyingine wadharfiyya, na mfano adharfiyati. Dharfiyya ni fi, fi maana yake inaitwa ni hurufi dharfiyya. Fi dharfiyya maana yake dharfiyya ni chombo ndani, ina maana ya ndani, kitu ndani. Fi jaibihi, katika mfuko wake. Nyingine wanafi, na nyingine ina maana ya kukataa. Mfano lam yadhhab Zaidun ila almadrasati, hajaenda Zaid madrasa. Ile lam tushajua maana yake nini? Annafi, kukanusha. Ndio maana katika i'rab tutakuja kuona mbele tutasema lam harfu jazmi, sawa, wa nafi, na herufi ya kujazimisha na kukanusha, wa qalbi, tutakuja kuona huko mbele. Nyingine akasema wataraji, wataraji na herufi ya nini? Kutarajia. Kama hivi taraji, kutarajia, laalla, akusudia laalla ni kutaraji. Atamanni, na kwa nyingine ya kutamani kama hivi laita. Haya, wanahi dhalika, na mfano kama hizo. Fakharaja alharfu alladhi, ikatoka herufi ambayo laysa lahu maana, ambayo haina nini? Haina maana. Wa huwa hurufi at-tahajji, nazo ni herufi za nini? At-tahajji, yakusudia hurufu al-hijaiyya. Ka qawlik, mfano kauli yako alif. Alif haina maana kama alif wenyewe.
Labda alif ikija kama hamza, tena hamza lisifahamu. Aadhhabta ila almadrasati, je umeenda madrasa? Wa ba, na harfu ba, kama ba peke yake haina maana. Wa ta, na herufi kama ta peke yake haina maana. Au wakazai, na mfano za, za yenyewe peke yake haina maana. Mfano zaidin, ukisema Zaid, wa yaihi wa dalihi, za yake kwanza na ya yake kwanza na dali yake, umefahamu? Hizi zote herufi kama herufi peke yake haina nini? Haina maana. Ndo akasema fa inna kullan, hakika zote hizo herufi tatu hapo zilizotajwa, minha, miongoni mwa hizo, harfu mabna. Ni herufi gani? Harfu mabna ni herufi za mabani, sawa, lakini hazina maana, la harfa maana, wala si herufi za nini? Za maana. Mfano za haina maana peke yake, ya haina maana peke yake, dal haina maana peke yake, isipokuwa utakapounganisha ukasema Zaidun, ishaleta nini? Ishaleta maana, kwa sababu nini? Ni ismu, ni jina ambalo linajulisha kuwa ni mtu nafsi yake. Kwa hiyo ndo alivyosema jaa limaana, akusudia hivyo, akusudia kwa zile hurufi alhijaiya hazina maana, ba, ta, tha, na hizi herufi nyingine ambazo zimekuja kwa maana zina maana, mfano listifhamu hal, mfano dharfia fi, mfano nyingine annafi lam, atamanni. Kumbe tamani imetajwa hapa, sio? Hurufi imepita hamjanambia. Watamanni, atamanni ni ile kutamani. Mfano herufi gani? Laita, tamani. Wataraji, na kutarajia, mfano laalla, hizo. Kwa hiyo wanahwi dhalika, na mfano kama hizo, imefahamika. Kwa hiyo ama hizi nyingine ba, ta, tha peke yake hazina maana, lakini hizi zina maana yake, ndo kama hivyo zina maana yake. Tutakuja kuona wakati tutakapokuwa tunatia i'rab. Kwa hiyo tutafikia hapa. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.